Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twende tukaangazie kuhusu kutoka nje ya mwili na faida yake na hasara yake pale unapoanza kufanya zoezi hilo la kutoka nje ya mwili. Je, unapata tatizo gani ama unakuwa kwenye hali gani? Sawa. Unapoanza kusema ufanye zoezi la kutoka nje ya mwili, kwanza unatakiwa kuwa na maandalizi ya ubongo, yani kisema kuwa ujitambue kuwa hakuna jambo lolote ambalo linakuchanganya katika akili yako, huna mawazo aina yoyote. Na unapokuwa umefanya zoezi hili uwe sehemu tulivu. Na wakati wa usiku unapokuwa umefanya zoezi hilo, uwe umevaa nguo nyepesi ambayo haikubani mwili, umeangalia, umelala kwa kutazama juu. Sawa, fikira zako zote ziwe hapo. Katika zoezi hilo utapolifanya, utakiwa utulize akili, pasiwe na kelele. Cha kwanza utachohisi